Selous TV, tupo pamoja.
Na kuuliza mtoto wa miaka 12 anafanya nini saa 5 za usiku kwenye chumba chako? Mbona unijibu?
Alikuwa amefuata simu hiyo aongee na dadake.
Mtoto wa miaka 12, dada yake huyu hapa na wazazi wake.
Wewe humu ndani kuna vyumba hivi vya wanawake, kwa nini asifuate wanawake akufuate wewe?
Hapa pana wanawake. Kwa nini asichukue simu za wanawake?
Walikuwa si, yani sijui nisemeje.
Kwa nini asichukue simu za wanawake?
Mheshimiwa.
Kwa hiyo muda kama huu mimi nakupigia restaurant. Sasa leo tumewahi kumaliza. Tena anaingia ndani tena, anataka akimbie tena aje sijui ndo kukurudishia simu yako. Nikamwambia simama hapo twende tukampe. Maana nimemuuliza simu ya nani, ananiambia Mama Jovi. Mama Jovi ni mama mmoja anakaa hapa. Sasa nikamwambia tulia hapo hapo, tuende kwa huyu Mama Jovi. Nimefika hadi hapa nikuja naye kugonga huko, umemkuta mume wake. Hii simu ya mke wako? Hapana. Sio simu ya mke wangu. Mke wangu ana simu kama hiyo. Ndio namuuliza pale simu ya nani? Ya huyu hapo mkaka. Sasa wewe kama umempa, kwa nini asiseme direct? Mtu ambaye haogopi kitu. Si angesema direct hii simu nimepewa na kaka Devi hapo nilikuwa nataka nikupigie umeniwahi. Kwa nini asiseme?
Nilikuja nilimwambia nataka nichukue simu nimpigie dada, lakini nilikuwa nataka niangalie katuni.
Wazazi wakiondoka, inaonekana anamchukua mtoto wa miaka 12 na anakwenda naye kwenye chumba chake na wanakaa kwenye chumba chake, na yanayoendelea katika kile chumba wanayajua wao wawili. Ziko video za huyu binti aka katoto ka miaka 12 kakiwa chumbani kwake. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunamhoji kwa nini mtoto wa miaka 12 anaingia kwenye chumba chake saa 5 za usiku. Anasema unajua alikuwa amemuita achukue simu ampigie dada yake. Dada mtu amefika anashangaa kwa sababu dada mtu anakofanyia kazi ni nje ya nyumba hii. Kama huyu mdogo wake wa miaka 12 angemtaka wala asingempigia simu, angeenda nje ya nyumba hiyo. Kwa hiyo tumebaini kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya huyu mtoto wa miaka 12 pamoja na huyu mwanaume mtu mzima. Baada ya kumkuta jana kwenye chumba cha huyo mpangaji ambaye ni jirani yake majira ya saa 5 za usiku, lakini pia kukuta yule mpangaji akiwa anamchukua video mbalimbali wakiwa chumbani kwake. Binti baada ya kuhojiwa amekiri kwamba amekuwa akitumikishwa kingono na huyo mtuhumiwa, lakini pia vipimo vya hospitali vimeonyesha kwamba huyu mtuhumiwa amekuwa akimwingilia huyu binti. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na nimeshajulishwa na wenzetu wanaohusika na mambo ya mashtaka kwamba mtuhumiwa atapandishwa kizimbani kwa makosa ya ubakaji wa mtoto wa miaka 12.
Selous TV, tupo pamoja.